Hodi. Hodi.
Karibu shoga yangu.
Asante shogaa, nimekaribia.
He, mbona umekonda hivyo? Unaumwa?
Umekonda sio salamu jamani, kuna siku nitakuja kumzaba mtu makofi.
Basi nisamee shoga yangu.
Wala usijali, potezea tu.
Ehe, nipe habari, maana nakujua shoga yangu, wewe mpaka ufunge safari kuja kwangu, lazima utakuwa na jambo.
Ndugu yangu, mwenzio nimekuja, nahitaji ushauri.
Ushauri kuhusu nini? Hebu niambie.
Shoga yangu, mwenzio unateswa na mapenzi mpaka nahisi kuchanganyikiwa.
Hebu acha uongo cha usiku, mi wala sikuamini. Wewe wakuteswa na mapenzi wewe?
Kweli sikudanganyi shoga yangu, niko serious, nahitaji ushauri. Na kwa nini huniamini?
Yaani mtu akikuona unavyojifanya mjuaji, hawezi jua kama unateswa na mapenzi. Kwani umepatwa na nini shoga yangu?
Shemeji yako Alex amenifanyia matukio mengi sana ya kutisha, nimevumilia we. Ila sasa maji amefika shingoni, nikaona kuliko nife na maumivu moyoni, ni bora nije nikuelezee wewe unipe japo ushauri.
Ni matukio gani hayo kwani?
Matukio anayonifanyia ni mengi, ila kilichoniuma zaidi ni hiyo siku nimekaa sina hili wala lile. Mara papu namsikia Alex wangu anapiga simu kwenye redio, anatafuta mpenzi mwingine.
Kwani wewe bado unampenda?
Ndiyo, nampenda, ila kwa hili alilolifanya ni wazi kwamba hanipendi na wala hanihitaji tena.
Lakini sikatangaza tu, ila bado hajapata mpenzi mwingine. Jaribu na wewe kugombea hiyo nafasi, pengine itakuwa bahati yako. Tena huwezi jua, riziki ni mafungu saba.
Sawa, nitajaribu kufanya hivyo, maana siko tayari kumpoteza Alex wangu, nampenda sana.
Haya shoga, ngoja mimi nikamfulie mpenzi wangu, maana kesho anasafiri.
He, unamfulia kwani amekuoa?
Atanioa zikikauka.
Mwenzangu unajiamini, unaweza ukawa unahangaika kumfanyia kila kitu, kumbe ni mume wa mtu.
Mi sitaki hata kujua, akinipenda vizuri hata kumposti na mposti, kama ni wako kufa tu ukitaka.
Hadi na kuonea wivu shoga yangu, unaonekana una furaha sana kwenye mahusiano yako.
Sio wasichana wote wana furaha kwenye mahusiano yao, wengine tunaogopa kunyang'anywa iPhone.